Maisha mema yenye ama kwenye ndoa. Kwingineko ni kwamba tume ya kusafisha mto Nairobi imesema inaendelea vizuri kwenye juhudi za kusafisha mto huo. Akizungumza leo Nairobi katika maadhimisho ya Siku ya Dunia, naibu mwenyekiti wa tume hiyo Profesa Elijah Bayama amesema kufikia sasa wamepata ofisi kuu katika jumba la KICC na sasa wanaweka mikakati bora ya utendakazi.
We almost have a full house, except for about 2 or 3 positions that we have not yet filled. We have almost a full house of the secretariat that is going to get us work on the mandate that have been assigned by the government. And I would like also to point out that we have got an advisory group made up of United Nations agencies, UNEP, United Nations Environmental Program, UN Habitat, and the World Resources Institute, and also KPMG, representing the private sector.
I would like to call upon all that we be able to take care of our earth by making sure it is clean, it is healthy, and it is able to give us back whatever we need as food, resources, minerals.
Nikasema leo mweze kujumuika nasi katika hii hafla ya kusherehekea siku ya Earth Day. Na kwa sasa imefika muda wa kusema asante na tena kwa heri ili tuweze kuonana next time. But kabla hayo, ile mpango ingine tumesema.
As IPS Intercounty Progressive Society, our message to people is to advocate for environment conservation and to remind people that every day is an Earth Day. So take care of your environment wherever you are. And that's why we are advocating mainly on urban farming.
Naam, takriban mwaka mmoja tangu rais wa tatu